Karibu kijana.
Asante sana shehe wangu.
Karibu kabisa kijana wangu. Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante sana mzee wangu. Na bila kuchelewa, acha nijitambulishe. Kwa jina naitwa Sai bin Ahmad. Nimekuja hapa kwa lengo la kuleta posa kwa ajili ya kutaka kumuoa binti yako.
Mashallah. Asante, ila ningependa kujua hii posa nani ambaye anahitaji kuoa haswa?
Bila shaka mzee wangu, na ni haki yako kujua. Mimi ni mshenga tu. Anayehitaji kuoa ni ndugu yangu. Nikisema ndugu yangu sina maana wa kuzalika tumbo moja, la, bali Waislamu sote ni ndugu. Nafikiri mtakapoisoma hiyo posa mtamfahamu tu.
Basi sawa kijana wangu, nimekuelewa. Nashukuru sana.
Asante pia. Na je, lini nije kufuata mrejesho wa hili mzee wangu?
Sawa, nafikiri wiki ijayo uje, maana itabidi nikae na binti yangu nizungumze naye pamoja na mama yake na wajomba zake. Nafikiri mpaka wiki ijayo uje, itakuwa tayari.
Basi shukrani mzee wangu, mimi naenda, utaniagia na waliopo ndani, haswa mama huyo.
Sawa, hamna tabu kijana wangu, ila ningependa ukasubiri muda wa kufuturu tukafuturu pamoja.
Asante tena na nashukuru sana kwa kuwa nimekuja kwa lengo la kujenga undugu, na siku bado zipo, Ramadhani pia bado inaendelea, na imani nitapata siku nyingine, lakini leo naomba tu unipe ruhusa tu mzee wangu, nitafuturu siku nyingine.
Sawa, karibu sana.
Hivyo Abunuwasi, ulifikiria nini kuuliza lile swali pale darasani?
Wewe ulitaka nifikirie nini? Mimi nauliza nisichokijua ili nipate kujua.
Sawa, ila kuna kitu mimi nataka kukwambia rafiki yangu.
Kitu gani hiko?
Unajua umri wangu umeshafikia wa mimi sasa kuanzisha familia, hivyo nahitaji kuoa.
Kweli unahitaji kuoa au unataka kuficha uhuni wako wa mienzi iliyopita?
Mimi sina uhuni na dhamira kweli ya kuoa. Hivi unajua Sai kwa nini hajafika darasani leo?
Hapana, sitambui, ila nahisi ni utoro tu, na vile vile siishi naye nyumba moja na sina ukaribu naye kivyo.
Nimemwagiza sehemu, yaani nimetaka awe mshenga wangu kwa binti niliyemuona mimi ananifaa, maana nimetokea kumpenda sana yule binti.
Mama, mbona unachelewa kuja? Wai basi, muda wetu ni mchache, tupitie kidogo. Baadaye mimi nataka kwenda sokoni, hivyo sitakuwa na muda wa kukusomesha tena. Wai mama yangu.
Najua binti yangu, maana nilikuwa namalizia kutia huzu.
Sawa mama, njoo tukae. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Huyu naye sijui amekwenda wapi. Nimekaa hapa karibu nusu saa nzima.
Ah,
Sasa mi nimeshashindwa, ngoja nielekee masjidi kwanza. Nitakaporudi nitakuja tena kumwangalia kama nitamkuta. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sheikh Sai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yani shehe wangu, huu mguu unaoniona natoka nyumbani kwako, karibu nusu saa nzima nilikaa kusubiri, haujatokea. Hivyo hapa naelekea masjidi.
Basi tuongozane, maana mimi natoka madrasa pia nilikuwa nimemsindikiza Abon nyumbani kwake, hivyo huko ndo nilikochelewa shehe wangu.
Sawa shehe wangu, twende zetu.
Assalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ustaz, nimekuja kukupa taarifa kuwa nyumbani kwangu imeletwa barua ya posa. Binti yangu anahitaji kuolewa, hivyo ningependa uwe shekhe wa kufungisha ndoa ya binti yangu.
Mashallah, hilo ni jambo la kheri na halina tabu mzee wangu, maana kwa jinsi ulivyonipokea wewe kwenye huu mtaa na tunavyoishi kama baba yangu mzazi, lazima nitekeleze hilo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili mzee wangu watu usilicheleweshe, maana hili ni jambo la kheri, na unajua tena vijana wetu siku hizi linapotokea chansi kama hiyo, basi usicheleweshe mzee wangu, tuharakishe mapema ili swala la ndoa, ili binti yetu apate kustirika kwa mumewe. Nadhani hilo halina shida mzee wangu.
Basi sawa, shukran sana. Nana nilikuja kukupa hiyo taarifa, na jambo litakapokuwa tayari nitakuja kukujulisha mapema sana.
Ehe, Sai, naona sasa tumeshatoka kupata futari, tushapata nguvu na afya njema. Ehe, hebu niambie kuhusu lile jambo letu.
Mama Salma pamoja na Salma, nimewaita hapa kwa pamoja tulijadili jambo la familia, ila linakuhusu sana wewe Salma.
Mimi baba?
Ndiyo binti yangu, na wala usishtuke, maana wala si jambo baya, ni jambo la kheri na la kumpendeza zaidi Mwenyezi Mungu pamoja na sisi wazee wako binti yangu.
Kweli baba?
Ndiyo mwanangu, unafikiri mimi na baba yako tuna mtoto mwingine zaidi yako? Kwa hiyo kaa na umsikilize vizuri baba yako, na atakachokwambia ukizingatie pia mwanangu.
Sawa mama, nimewasikia na kuwaelewa na nawapenda sana wazazi wangu, hivyo mtakachoniambia lazima nikizingatie.
Aha, sasa mimi nimeenda kule uliko kaniagiza ndugu yangu. Nimefika tu mashallah. Wakati nabisha hodi, aliyekuja nifungulia mlango ni huyo ua lako uliochagua. Wacha nikupe sifa kwanza. Pepo una maya kuchagua vizuri bwana. Maana mtoto yule anang'aa kwenye macho, mavazi mpaka mwili. Na sijui kama hana chombe chombe za Kiarabu. Maana vile nilivyofika tu mtoto akaanza asalamu alaikum, na mimi pale nikasema sio njembe, kila siku nahudhuria darasa la maalimu wetu kule. Nikanjibu pale wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Si ndo akaanza kuleta naye nyingine kaifa, nikamwambia bah bi khairi walhamdulillahi.
Sasa binti yangu, hapa imekuja posa, tumeisoma. Kuna kijana mmoja anaitwa Kibe amekuja kukuchumbia, na mimi nimemwambia mshenga wake aje wiki ijayo, kwa sababu sijapata wasaa wa kukaa na wewe binti yangu. Je, wewe unasemaje juu ya swala hilo?
Sai, unazungumza sana, hasa unavyonipa sifa zake huyo binti, maana mwenzako hapa presha inapanda na kushuka.
Baba, mama pia nimewasikia na kuwaelewa, lakini nilikuwa na ombi moja kwenu wazazi wangu.
Wepo utulie na hiyo puresha uishushe kule, mambo bado kabisa. Nimefikisha tu barua, wamepokea, ila walichosema
Sema tu binti yangu.
Tunakusikiliza.
Ndiyo binti yetu, maana sisi ndo familia na haya ni kwa ajili ya familia, lakini wewe ndo mlengwa mkuu kama alivyosema baba yako hapo mwanzo.
Ehe, niambie, wamesemaje?
Ombi langu barua hiyo msijibu, na hiyo wiki ijayo watakapokuja, mimi nataka nimjue kwanza huyo bwana na nimchunguze, kwa sababu kwa nini ahitaji kunioa mwenzi huu? Hizo siku zote alikuwa wapi? Nahofia wenda akawa hana mapenzi bali ana tamaa tu, sababu wengi tunawaona wanaolewa Shabani, mfungo mosi wanaachika.
Nende wiki ijayo nikafate majibu, lakini kwa kuwa wewe una mapele unawashwa, sijui mara puresha, basi naomba hiyo wiki ijayo tuongozane ili wakufahamishe ukafahamike kabisa kule, maana naona kama vile uniamini, unahisi kama nimeenda kutoa posa kwa ajili yangu, kumbe kwa ajili yako. Sasa mimi ombi langu wiki ijayo tuongozane, sawa ndugu yangu Kibe?
Oh, ni kweli binti yangu, maana ama hakika na mimi umenifungua akili yangu, na inabidi iwe hivyo, au unasemaje mke wangu?
Ni kweli, nami nipo pamoja nanyi mme wangu.
Sawa, hamna tabu sai, tutaongozana.